Nataka nimzungumzie Godbless Lema. Leo kijana, mimi nilikuwa na Wachaga wengi wamenipigia simu leo, wananiambia hivi, Yona, unajua huyo Godbless Lema ni kijana wa Hai. Akasema hakuna kijana wa Kichaga mvivu kama Godbless Lema, hakuna. Yaani mtu ambaye anataka maisha ya kubebwa, maisha ya kulelewa, maisha. Nchi hii ina shida gani? Tanzania ina shida gani? Hadi upeleke watoto wako na familia nje ya nchi wakakae Canada na mbwa eh? Yaani kijana wa Kichaga yeye maisha yake yote all the time ni kulelewa eh? Ni kulelewa familia, haiwezekani eh? Jaribu kuangalia, nimejaribu kuongea na vijana wananiambia aisee, ni hatari sana kijana wa Kichaga kulelewa. Mwambie Leo, mwambie nchi yetu ni nchi ya amani na utulivu, na Rais Samia aliwafuata nje akawaambia njooni tufanye siasa. Mbona mpaka leo hajawahi kurudisha nchini familia yake? Kuna nini? Kuna nini? Mbona yeye yupo nchini na hajawahi kufanya chochote zaidi ya kutengeneza vijana wa watu maskini wanawapiga wao wenyewe, alafu wanasingizia serikali. Yaani maana yake Chadema wanaweza kumtengeneza kijana kama Mdude akatukana akatukana akatukana, alafu akamtandika wenyewe, alafu akasingizia serikali. Yaani Chadema leo mnavyomuona Mwabukusi yule wa TLS anazungumza anazungumza, alafu baadaye wanampoteza. Wakishampoteza inaonekana ni serikali, na Watanzania wanajua kweli maskini wa Mungu, lakini in reality wanaopoteza watu nchini ni Chadema wenyewe. Na hili nitasema, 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 sitaogopa yote. Yaani hamna mtu atakayenizuia kwa hiyo. Hata ninyi viongozi mnaokuja hakuna hamtanizuia hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Chadema ndio wanateka watu, Chadema ndio wanaumiza watu, Chadema ndio wanaumiza watu ili kusingizia serikali. Leo Lema anachukua hela za Salem Sika kwa sababu ni mahela mengi kweli yapo pale, aliombewa na rafiki yake Tundu Antiphas Lissu, kwa sababu Lema kapewa nyumba na Joseph Stephen hapa, mwenyekiti wa IDU, International Democratic Union. International Democratic Union ya IDU haina ubia na CCM. International Democratic Union ni vyama vya Kikristo, vyama vyote vya mlengo wa kati kulia. CCM ni mlengo wa kati kushoto. Sasa vyama vyote vya mlengo wa kati kulia ndio hivyo vya Kikristo, ndio hivyo ambavyo vinaishi na maisha ya ushoga ambayo ndio Joseph Stephen hapa aliyekuwa waziri mkuu wa Canada ameombwa na rafiki yake huyu muhaini, alivyoombwa na rafiki yake muhaini, na Joseph ndio anasomesha watoto wa Lissu huko Washington Marekani, na rafiki yake David McAllister. Hawa watu hawa wanataka kulisabotage taifa la Tanzania na watashindwa na wataregea na hawatafanikiwa, niwaambieni. Sasa hawa watu hawa ndio wamemchukua Lema, wamempa nyumba, wanamlipa mahela ya sala msiku, wamemtengenezea hela za Canada, wanamtengenezea hela. Vijana gani wa Kichaga wanatafuta mahela? Mimi niliambiwa nikakataa hayo mahela hapo. Mimi kwanza nataka nikipita kona nionane na mtoto wangu, nikipita hivi nilipe karo kidogo, nilipe hiki. Leo unalipiwa karo, umezaa watoto wa nini unalipiwa karo wewe? Lipa mwenyewe ili tujue kweli unapambana. Mtoto wa Kichaga unapeleka watoto nje afu unaona kuja kutupigia makelele hapa. Pigia makelele sisi, unafikiri sisi watoto wako? Sisi watoto wako. Ndio. Nilijaribu jana kugusia kuhusu maamuzi ya kipuuzi yaliyochukuliwa na chama kinachojiita cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba kumfukuza Saidi Issa, mtu ambaye amekitumikia chama kile wakati hao wapuuzi wakiwa hawapo ndani ya chama kile. Sasa wao wamechukua maamuzi ya kumfukuza, wanajiita demokrasia, wanafukuzana. Kwa nini wasingemsikiliza hoja yake? Hoja yake ni ya msingi, mgawanyo wa mali upande wa Zanzibar. Sasa wakati nafanya hivyo, kuna mtu akanitumia, oh, Chadema haijakosea. Sasa akanitumia, ukienda ukurasa wa 153 ya katiba yao, kwenda Roman 10, inasema hivi, nisikilizeni vizuri. Chadema itashughulikia matatizo ya viongozi na wanachama kwa kufuata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa katiba ya chama, wala hata siku moja haitashughulikia mambo kama hayo mahakamani. Naelewa? Haitashughulikia mambo kama hayo mahakamani. Mwanachama atakayeshindwa kufuata taratibu za ngazi za chama atavuliwa na atakuwa amejifutisha uwanachama. Maana yake nini? Pointi yangu, twende. Chadema ni chama ambacho hakiwezi kuheshimu mahakama nchini na kinapingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ifuatavyo.
Ukienda ibara ya 107A katiba ya Tanzania na Roman 1, mamlaka ya utoaji haki Tanzania itatoka kwa wananchi, itatekelezwa na mahakama. Lakini ukienda ibara ya 107 hiyo hiyo A2 inasisitiza mahakama zitakuwa na mamlaka ya mwisho ya utoaji haki nchini Tanzania. Maana yake nini? Ibara hii inamaanisha hakuna chombo kingine, bunge, serikali, wala mtu yoyote kinachoweza kufanya kazi ya utoaji haki badala ya mahakama. Uamuzi wa mahakama hauwezi kubatilishwa na tawi au tendaji au kutunga sheria inayolinda uhuru wa mahakama, judiciary independence. Maana yake nini? Katiba ya nchi ambayo ninyi Chadema mnataka kuiongoza, utafikiri Watanzania sisi ni wajinga mazwazo kama ninyi. Maana yake mnataka kuongoza nchi hii, tuwape mtuongoze. Katiba ya nchi inasema mahakama ndiyo chombo cha mwisho kabisa cha utoaji haki nchini, afu ninyi katiba yenu ya chama kitaasisi inapingana nayo. Sasa vipi katiba hii ya Chadema maamuzi hata kama sio ya haki yaamuliwe na chama tu wenyewe na sio mahakama? Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba kama leo katiba ya Chadema inapingana wazi wazi na katiba ya nchi, hiki sio chama cha siasa. Maana yake let's say leo Watanzania labda wamebugi wakamchagua labda wakabugi tu wakamchagua labda huyo mhaini kuwa rais, ingetokea bahati mbaya. Maana yake leo katiba yake, katiba ya chama chake inapingana na yeye kama kiongozi mkuu wa nchi, inapingana na yeye kama mkuu wa nchi, inapingana na yeye kama rais, ambaye serikali ina mihimili mitatu, ambayo ni moja ni serikali kuu, pili ni bunge na tatu ni mahakama. Sasa haiwezekani kuwa na rais ambaye leo katiba yake ya chama, lazima msajili wa vyama aangalie hii katiba ya Chadema. Nenda ukurasa 153 pale. Katiba ya Chadema inapingana na katiba ya, ndio maana nawaambia hiki chama ni chama ambacho bado hakijakamilisha taratibu zake, bado ni chama mfu, hakina utaratibu hata kwenye katiba yake, maana yake kinajicontradict chenyewe. Sasa leo wamendushia kunionyesha oh, wamefanya vizuri, kumbe wanajicontradict. Huwezi kuwa na katiba ambayo inapingana na mamlaka ya serikali, huwezi hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Maana yake hiki chama bado ni mfu. Watanzania wanatakiwa wajue hiki chama bado ni mfu. Katiba yao inasema ni marufuku kwenda mahakamani. Maana yake leo Watanzania, sehemu ambayo mnaenda kutetea haki zenu, Chadema haitaki, haitaki. Maana yake haina kitu kinachoitwa mahakama. Hiki ni chama au vuvuzela? Kwa hiyo lazima Watanzania wakae chini, watafakari, waone ni namna gani vyama mfu kama hivi bado viko nchini na bado vinaangaliwa na bado vinataka kuchukua kutengeneza mazingira ya kuongoza nchi kibabe, mara wapige watu, mara waumize watu, wahaini wakubwa. Asanteni sana. Mungu.